Yeah. Haya, naam, mtazamaji, ni dakika 16 hizo baada ya saa 1 za asubuhi hii leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 19 Juni mwaka huu wa 2025. Karibu kwenye Westv Staftahi. Mimi nafahamika kama Felix Okubasu, mwelekezi wangu akiwa ni Kelvin Kibet, na tayari studioni ninaye rafiki yangu Amos Wabwire Wanyama ambaye atakuwa anatueleza anatokea wapi, anafanya nini, na iwapo ana yale ambayo pengine nitakuwa namuuliza baadaye, lakini sitaki nizungumzie masuala ambayo yeye mwenyewe hajathibitisha. Karibu sana studioni Bwana Amos Wabwire Wanyama.
Shukran, asante.
Nafikiri mara yako ya kwanza kabisa hapa West TV, sivyo?
Ya mara ya kwanza.
Aha. Karibu sana. Unatokea wapi? Unafanya nini Bwana Amos?
Okay, kwanza kabisa asante sana kwa mwaliko. Kwa majina naitwa Amos Wanyama na natoka katika bunge la Bumula, eneo bunge la Bumula, kijiji cha Siombe. Na
Bumula Siombe.
Siombe ndicho kijiji.
Aha.
Na
Wakati ambapo ulikuwa unakuja, nafikiri kwamba kuna wengi sana wakati ambapo ulikuwa unakuja, ninaufahamu kwamba pia wewe ni mwanasayansi, sivyo?
ndio.
Na umekuwepo kwa miaka sasa hivi. Wakati ukitokea kule sehemu za Bumula, kuna mambo mengi ambayo wewe kama kijana umekuwepo, wewe pia ni msomi, na kuna masuala mengi sana ambayo yanatendeka nchini hivi sasa. Wakati ambapo tunazungumzia unyama wa polisi hapa nchini, kifo chake Albert Ojwang. Juzi kumekuwa na maandamano kule Nairobi, wakati ambapo polisi pia walimpiga risasi Kariuki, kijana ambaye alikuwa anauza tu barakoa.
Naam.
Wakati ambapo unatazama matukio kama haya, Bwana Amos, wewe kama kijana na yale ambayo yanafanyika nchini, unyama wa polisi, wewe kama kijana unahisi tunaelekea wapi?
Okay, asante sana. Kwanza nitaomba radhi kwa mchanganyo wa lugha kidogo.
Haina shida.
Yeah. So kuhusu maswali ambayo umeuliza, ni maswala nyeti ambayo kwa njia moja, kwa mtazamo tuseme locally na pia katika darubini ya dunia, si hali nzuri ambapo tuseme vijana ambapo wanakuwa abducted, pia vijana katika hali zao za kuexpress what they're going through, unapata wanakumbana na mambo ya kukua tear gas, pia mambo ya vifo ambapo ni bahati mbaya sana. Lakini cha muhimu ni kwamba kuna yale ambayo wanajaribu kuzungumzia, na ni vyema kwamba serikali zote, iko ya county, iko ya national government, kuweza kutafuta mfumo wa kuwasikiza ili kujaribu kupata suluhisho tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa hii nchi sahii ukiangalia the most learned population ni kile kikundi cha millennials and the Gen Zs, because ukiangalia since COVID-19 ili erupt, unapata kwamba kumekuwa na a big shift ambapo elimu kwa sasa haiko confined peke yake katika madarasa. So like hawa vijana tofauti tofauti wako na access to a lot of knowledge, a lot of innovations, but serikali kwa njia moja ama nyingine haijaweza kupata on how to tap on their potential and the skills they have. So kuna masuala mbalimbali kama vile ukosefu wa kazi, ajira, kuna kodi ya maisha pia imepanda. So wanakuwa agitated, na wewe unapata mambo fulani fulani yanafanyika na ni kama sauti zao hazisikiki.
Wewe unahisi ni kwamba serikali haiwasikizi ama ni muda tu hatujapea serikali?
Kwa njia moja ama nyingine ni kwamba zile values ambazo hawa vijana wanaelimishwa shuleni kufuata maishani hawazioni katika uongozi serikalini.
So unapata wanakuwa angered, agitated, ili kujaribu kutransform mfumo so that ikuwe like tunaishi na very fair society. Kila mtu ni ako sawa, kusawazisha katika mapato yao, katika kutafuta riziki na mambo kama hayo.
Na unajua Bwana Amos, kuna hata wale wanasiasa ambao wameonekana wakiwatetea sana polisi. Nazungumzia kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Hapo jana tulimuona Esther Passaris, walionekana wakiwatetea sana polisi. Kimani Ichung'wah alinukuliwa akisema kwamba Gen Zs, hawa vijana, kwamba they should not provoke the police.
Okay, ukiangalia katika yale yale maandamano, unapata kuna zile tactics ambayo serikali pia, because inafika wakati inakuwa ni kama siasa ili kujaribu ku shift the essence of hawa watu kuandamana au vijana kuandamana katika ku raise sauti yao. So unapata kwa njia moja ama nyingine wanaweza wakiwa katika protest zao kwa streets, unapata even juzi inadaiwa ya kwamba serikali ya kaunti pia inatumia vijana wengine ama makundi tofauti ili kujaribu kuleta vurugu, ionekane ni kwamba hao vijana hawako peaceful in their protests. So unapata one of the strategies wanatumia ni kwamba wa disrupt, alafu ya pili pia kuattack politically wakikosolewa na wale key political figures ambapo inafaa wapatie masikio so that hizo issues zenye wana raise, like kuanzia tuseme Juni 25th last year, kumekuwa na mambo mingi sana, vijana wamekuwa abducted, familia zingine bado hazijapata wapendwa wao. So unapata imeacha watu wengi katika hali ya wasiwasi, nani ajui, like hakuna mtu mwenye ako sure na kesho maybe nitaandika hii ama nitasema hii nikuwe na usalama. So unapata serikali iko na msimamo fulani, alafu unapata vijana pia wenyewe wana mtazamo tofauti.
Unajua Amos, wakati mwingi, wakati ambapo nafanya mahojiano,
Naam.
unapata kwamba kwenye mitandao vijana wengi wanaonekana, vijana wamesoma sana Amos, sivyo?
Yeah, ndivyo.
Lakini wakati ambapo wanazungumza kidogo katika mitandao, unahisi pengine wanakosa adabu.
Si kukosa adabu haswa, lakini kuna kwa mfano swala rahisi kama tuseme katika employment, tuseme employment ya walimu. Kuna pale mbeleni in most of the like employment sectors, tume kama ya TSC ilikuwa regarded as one of the most fair employers with at least a marking scheme. But sasa ikafika wakati unapata kwa matanga, unapata wanasiasa, waziri aliyekuwa yule anapeana barua kwa matanga, which actually brings the inequality. And huo ni mfano mmoja tu. So unapata wakati ambapo wana confront, saa zingine ni haki yao ambayo wanadai, si kwamba ni ile kukosa tu adabu, wanajaribu kuleta utovu wa nidhamu, lakini zile sera ambazo wana raise kwa upana mimi nakubaliana nazo. Yeah.
Na hii leo mamlaka ya kuchunguza mienendo ya utendakazi wa polisi nchini IPOA imeagiza polisi kwamba kumwasilisha naibu inspekta jenerali Eliud Lagat aandikishe taarifa kuhusu mauaji ya mwanablogi Albert Ojwang. Kivyako unahisi kwamba haki itatendeka or this is just a script?
Okay, kwangu binafsi naamini ni kwamba mwisho ya haki itapatikana. Na in fact ni vizuri kwamba kando na zile constitutional authorities zenye zimepewa ile mamlaka ya utendakazi, kuna ile pia public oversight ambayo inazidi kupatiana pressure ili ya kwamba tuseme kama kuna maybe kubana maneno fulani ama kuna kuficha ukweli fulani, ile public outcry inasukuma, ambapo hata kurejelea ukiangalia kuanzia siku ya kwanza Hawa wanablogi na wale wanaharakati ndio wamekuwa wakisukuma ya kwamba Eliud Lagat ajiuzulu, na mwishowe tumeona kwamba hilo limetendeka, na nina imani ya kwamba IPOA itaweza kutenda kazi kulingana na katiba.
Lakini IPOA wengi wamekashifu sana IPOA kwamba hakuna kazi wanafanya
Ni ukweli kulingana na history actually, hiyo bias inatokana na jinsi mambo ambavyo imekuwa ikitendeka pale nyuma kidogo. But ukiangalia penye mambo inaelekea, kuna ile process yenye serikali inajaribu kugain ile trust kwa wananchi na kila taasisi inajaribu kujiredeem.
because of pressure.
So definitely kwa njia moja ama nyingine watajaribu ku deliver, like to do a very fair process so that at least watu waanze kuona ni kama pengine kuna chance bado ya serikali kujiredeem.
Kulingana na wewe Bwana Amos, unahisi pengine ni wakati ambapo vijana wa Gen Z waachane na maandamano kwa sababu wengi wanapoteza maisha?
Okay, ni haki yao ya kikatiba. Sasa pengine tuseme,
You think anything is going to change?
because kitu najua ni kwamba kama kitu ya kwanza naweza comment kwa vijana ni kwamba wako na ujasiri, na kuua mmoja ama wawili haimaanishi eti wengine wataogofya ili wasikuje kutoa sauti zao katika masuala tofauti tofauti. Ukiangalia hata pale mbeleni wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa upande mwingine wa upinzani, wangeingia siku ya kwanza, kuna ile mshike mshike, unapata watu wanapigwa marisasi, but bado kuna ile nguvu yenye wanarudi nayo katika streets. So naona ni kwamba vijana wazidi kushikilia ambayo if that's the only like way for the government to listen to them, wazidi.
Na unajua wakati ambapo unazungumzia masuala ya vijana, kuna yule mwanasiasa, sijui nimuite mwanaharakati ama mwanasiasa, Morara Kebaso, sijui kama unamfahamu, Kasmuel na wengine ambao wanaonekana sana kuegemea pande fulani.
Namfahamu. Naam, wa serikali.
Ya, pande fulani. Kasmuel anaegemea sana kule ODM. Morara Kebaso inasemekana kwamba is a project of someone. Vijana ni kama kufikia mwaka wa 2027 watakuwa wamegawanyika, sio kama mwaka jana ambapo walionekana kuwa pamoja.
Okay, jambo nzuri about ile hizi demonstrations zenye zinasukumwa na vijana na wanaharakati ni kwamba kwa mara mingi zimekuwa organic. Organic kumaanisha kwamba tuseme jambo limetendeka leo, utapata like ule mwenye atajitokeza kusukuma ama kubeba sauti ya juu si mtu mwenye hata pengine amekuwa kwa hiyo political scene for some time. So as much as pengine serikali ikijaribu kwa njia moja ikifikiria maybe inanyamazisha kwa kuchukua wale maybe point wenye wana point out hizo issues, still kuna wenye wataemerge na hiyo sauti, the same agenda bado itasukumwa tu. Naam,
Sasa unahisi kwamba hata wakati ambapo haya yote yanafanyika, eventually the Gen Zs will redeem this country one day.
maswala ni yale yale.
Oh, ukiwa ndani. I know you're not a Gen Z, right?
Okay, naweza sema yeah, mi ni millennial, yeah, lakini sasa kama hii nchi kusema ukweli imefika wakati ambapo venye nilikuwa nimetaja pale mbeleni, the real values za jamii zilikuwa zimeanza kudorora kidogo. Unapata tuseme kama labda hauko camp fulani, unakuwa sidelined, like you don't have access to some of the basic things that you are constitutionally entitled. So kama maswala yatabaki ni yale yale, mwishowe haki na ukweli wa mambo utashinda hata nguvu, tuseme kutumia tear gas na vitu zingine zitafikia mwisho, kwa sababu tuseme uchunguzi mambo na international bodies zikianza kuingilia, they get to listen on both sides. So definitely kama pengine mtu anajaribu kutumia nguvu kueneza agenda yake ambayo si haki.
Labda pengine hatujazungumzia masuala mengine. Wakati ambapo unaona polisi wanatekeleza mauaji, Wanajenzi wamekuwa katika maandamano juzi na walikuwa wanataka haki itendeke kwa familia ya Albert Ojwang ambayo inatokea kule kaunti ya Homa Bay. Lakini wakati ambapo wamekuwa kwenye barabara, pia kuna wale ambao walipigwa risasi. Kuna yule msomi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, nazungumzia pia yule ambaye alikuwa anauza barakoa ambaye pia hakuwa amejihami, hakuwa na chochote. Nazungumzia Kariuki, na kuna wengine hospitali ya rufaa ile ya Kenyatta walisema kwamba vijana 7 walipigwa risasi. Vijana wanalilia haki, wanataka haki itendeke, lakini wakati ambapo wanafanya haya, polisi ambao wanatekeleza mauaji ndio bado wanawapiga risasi. Unahisi pengine polisi kuna shida fulani katika idara ya polisi, sema pengine hawalipwi vizuri ama mental torture na masuala mengine, ama wakati ambapo unahisi pengine polisi wanafaa wapate mafunzo fulani?
Ukweli kabisa. Ukweli, kusema ukweli, suluhisho ya tuseme approach ya police kuhandle tuseme mambo ya maandamano ina drawback to maybe their kind of training. So kama pengine kuna zile hizo za vipengele za sheria ambazo walikuwa wanatumia kitambo, pengine za kutocha, tuseme pengine kama wanakuwa overwhelmed maybe ku use force. I think ni wakati mzuri ambapo inafaa waanze kureview some of the trainings ambayo wana undergo in a way so that kama watakuwa wana embrace like community based approaches. Kwa mfano, si kila mtu anakuja maandamano anakuja na nia ya kuharibu ama ya kuumiza mtu mwingine. So polisi wakati ambapo, na pia ni ukweli ya kwamba kuna wale wahuni ama watu wabaya ambao wanachukua advantage wakati wa maandamano kupora ama kuumiza pia watu wengine. So as much as hiyo ndio hali ambayo hutokea katika maandamano, but generally mapolisi na vyombo zote za usalama inafaa pia wa review part of their strategies na pia part of their approaches ku handle watu ambao wanaandamana, na hiyo inaweza shughulikiwa through their training and also regular like capacity building and mambo kama hayo.
Unajua, wakati mwingi nikisikia Rais William Ruto akizungumza, anazungumza kwamba these institutions are independent, kwamba wako huru, wanaendesha masuala yao bila mtu yeyote kuingilia, na pengine yale ambayo wanatekeleza, unahisi pengine Rais William Ruto yeye hana ufahamu baadhi ya mambo, kama kifo chake Albert Ojwang, unaweza mlaumu. Kuna wengi wamemnyoshea kidole cha lawama kwamba watamlaumu yeye.
Na maoni yangu kuhusu hilo swala ni kwamba saa zingine okay, kuna kulingana na upande wa kisiasa ambao uko utakuwa na mtazamo tofauti. But kuna mimi kulingana na maoni yangu, saa zingine unapata kuna wale subordinates kwake wanaweza take advantage sababu ya hiyo maybe the traps of power they have around them. So unapata wana overdo on some things. Of course ni haki ya kwamba by the end of the day the buck stops at the appointing authority ama the president, because yeye ndiye ako in charge ya kila kitu. But kuna yale mambo ambayo analaumiwa na pengine labda hana ufahamu. Na kuna yale mambo ambayo wanasiasa wengine wenye wako mrengo tofauti wanayapitia ambayo pia wanamnyoshea kidole cha lawama. So kuna zile issues za kusettle political scores sometimes, but kuna zile general issues pia ambazo kuna wale watu wenye wana take advantage kusettle their scores without necessarily kutumia ile cover ya presidency. Naam.
Sasa kulingana na wewe, kuna masuala mengine yanafanyika Rais William Ruto yeye mwenyewe hayafahamu kabisa. Wakati ambapo kifo chake Albert Ojwang ambacho kimegonga vichwa vya habari, wakimshinikiza naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kujiuzulu. Ikachukua takriban karibu siku 5 siku 4 kabla ya DIG Eliud Lagat kujiuzulu. Kuna wengi walikuwa wanamnyoshea Kidole cha lawama pia aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga kwamba yeye hazungumzi, yuko kwenye meza anakula tu. Wamwache His Excellency Raila Amolo Odinga ale,
Naam,
ama masuala mengine sio lazima yazungumzie.
okay, kwa mtazamo wangu pia naweza sema wakati mwingine tuseme kama mambo kama hayo yakifanyika, ni vyema wasikue very quick ku maybe kupeana their statements ama ku interject na some decisions, because tulivyosema kuna zile idara ambazo zimepewa mamlaka ya kufanya uchunguzi. Like if tuseme kama kuna swala kama hilo, tulipatie due process, na kwa sasa tuseme ambalo IPOA inafanya, pengine kutakuwa na hizo kesi za kotini, tuipatie muda so that the end verdict itoke kutokana na zile taasisi ambazo zimepewa hiyo mamlaka. So kusema pengine mtu fulani apeane his statement, their comment, in a way it's a interference on its own. Naam.
Wewe unatokea kule sehemu ya Bumula, wakati ambapo ulikuwa unanieleza kuhusu masuala mengine ambayo tutakuwa tunazungumzia baadaye, nilikuwa naangalia pia vijana kutoka eneo bunge la Bumula na pia kaunti ya Bungoma nzima.
Naam, naam. Naam.
Nataka nikuulize tu swali moja kabla hatujabadilisha gia tuelekee kwingine. Kuna jambo ambalo unaweza jivunia wewe kama kijana kutokea kule sehemu ama niseme kaunti ya Bungoma, jambo ambalo naweza sema kwamba vijana kutoka kaunti ya Bungoma ama Bumula wameweza kufanya ama wameweza kuja pamoja kwa sababu fulani, ama kuelimisha vijana kuhusu uongozi, ama kuketi pamoja na kusema kwamba sisi hatutaki maovu, tunataka utendakazi.
Ni kweli kabisa. Na ningependa sana kupeana heko kwa si vijana wa Bungoma peke yake ama Bumula, but nchi mzima. Na kuna mavuguvugu tofauti ambazo zimetokana na hawa vijana bado na kuleta mabadiliko, kuleta haki wakati mwingine ambapo pengine haki haingepatikana. So unapata not just about hizo popular opinion issues ama maswala ambayo yanahusu pengine sensational issues, but kwa njia nyingine pia kuna wale ambao wanakuja pamoja kufanya projects pamoja katika ile pilika pilika ya kujikimu kimaisha na kufanya mabadiliko. Kwa mfano, natoka katika ward ya Kimaeti na kuna groups tofauti tofauti, na si wamama, si vijana peke yao, kuna group women groups ambazo wanashirikiana katika kuboresha maisha yao. Unapata wanajihusisha na mambo ambayo kidogo ya biashara,
Wewe kama kijana kuna kitu ambacho unafanya kule Kimaeti
ukulima, wafanya ukulima.
kusaidia kina mama na vijana,
Na kuna okay advantage through groups, because okay, kusema kweli kwa sasa ili kuleta mabadiliko ama ili kupata manufaa fulani inafaa kuja pamoja kama kikundi.
wewe binafsi through groups?
Ndio tuseme hata kama shirika tuseme inataka kupatia msaada, inataka kusaidia certain technology ama something, it's easier ikisaidia through groups. So kusema pengine kijana ama tuseme kundi lolote, pengine mtu aende peke yake, ni vigumu sana kufaulu.
Unajua nasema hivyo kwa sababu inasemekana kwamba vijana wengi hawana umaarifa
Naam.
umaarifa ule wa utendakazi, hata wakati ambapo unawachukua kufanya kazi, wengine they don't have skills.
Ni kweli kabisa. Na hilo jambo linaguzia haswa kabisa tuseme county, because tuseme especially ukiangalia the county government structure as a devolved unit inafaa ishughulikie mambo ya tuseme vocational training centers na mambo ya ECD. Na tuna bahati ya kwamba Bungoma County ama county ya Bungoma tuko na about 89 or something vocational training centers. So unapata most of them As much as zinajaribu katika ku equip skills, because unapata labor ni one of the primary drivers of an economy. So kuna vijana pengine wanaacha shule, wanaingia katika biashara ya bodaboda bila kukuwa na skill ingine kando na uendeshaji bodaboda. So unapata tuseme ni ukweli some of them county haijakuwa na ile mikakati ya kusema this is an initiative that we can drive towards trying to equip either our boys and girls wenye wako shuleni ili siku za usoni pia waweze kunufaika na hizo skills. Naam.
Naam, nataka tuzungumzie masuala mengine kutoka niseme, acha tuzungumzie yale ambayo yanafanyika hapa kaunti ya Bungoma, na najua kwamba utakuwa unanieleza vizuri sana na kinagaubaga.
Ndio.
Wewe unaifahamu kaunti ya Bungoma vizuri sana.
Naifahamu kabisa.
Kaunti ya Bungoma ina wadi ngapi?
45.
Sio 46.
Ni 45.
Wewe unatokea kule wadi ya Kimaeti.
Wodi ya Kimaeti. Naam.
Kaunti zote 45 ambazo mimi nazijua pia, ni wadi 45.
Naam.
Ni wadi gani unahisi pengine imeendelea sana kimaendeleo, imepiga hatua kimaendeleo?
Well, naweza sema kwa okay, Bungoma County as a whole, it's a rural county.
Yes.
Na as much as it's being a rural county, kuna zile wodi ambazo ziko kwa municipalities. So utapata zile wards ambazo ziko kwa municipalities ziko na some developed infrastructures kushinda zile more rural wards.
One.
So kwa vile tuseme hapa township Bungoma ama Webuye ama Kimilili, unapata pengine zina ile advantage ya kupata maybe development from even the World Bank to fund the municipalities. But pia kuna wodi tofauti tofauti zina mahitaji tofauti. Kwa mfano utapata zile wodi za Sirisia ziko na uhaba wa maji, utaenda pengine wodi za Tongaren ama uko mlimani Mount Elgon, unapata pengine ziko na tatizo kuhusu masuala ya ukulima, maybe barabara. Utapata ward za tuseme zile za town, unapata pengine iko na issue ya ajira, biashara. So kila ward iko na needs zake na ili kuziendeza ama kukuza Bungoma kijumla, inafaa kuelewa each ward iko na strength gani, iko na opportunity gani.
Nataka nikuulize, umezungumza nimekusikia, lakini wale viongozi ambao wapo
Yeah. Naam.
katika kaunti ya Bungoma na tuseme gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Makelo Lusaka, wewe unaweza mpa asilimia gani katika utendakazi wake?
Naam. Naam.
Amejaribu?
Okay, maybe kujibu hilo swali inaweza sema okay, we don't rate a governor as an individual, but maybe kuassess through the structures, tuseme the CIDPs, the county infrastructure.
Is the boss.
So kujibu pengine kuna zile taasisi ama departments utapata maybe zimescore high because kuna maybe nguvu fulani kwa hiyo department. But pia kutazama pengine in other sectors pengine ziko chini kidogo maybe kulingana na saa zingine si ati tuseme okay, naweza sema pengine depending on the synergy or the working, ile uwiano. So unapata kuna ile iko juu, kuna ile iko chini, but naweza sema in terms of percentage I wouldn't say, naweza sema Bungoma imestagnate, imeza
Out of 10, a 3, a 5, 7, a 10 or a 9,
out of 10 naweza sema around 6.
around 6.
Yes.
He has tried.
Amejaribu lakini bado.
Amejaribu. Ni which department unahisi kwamba pengine amefanya kazi sana?
Okay, kuna vile nimetaja kwa mfano, na I think hiyo itatackle pia na tuseme mambo ambayo inafaa kushughulikiwa. Utapata kuna sehemu ambazo amejenga tuseme ECDs, but ukiangalia hiyo ECD kuna yenye imejengwa, lakini sasa unapata kwa hiyo ECD Hajaweza kujenga hadi na vyoo.
Kama Bumula kule amejenga.
Na ukitazama unaangalia like if the basic learning ya mtu mwenye ako ECD, mtoto mwenye ako ECD, at least ni mambo na toileting. Na toileting si ati ni lifestyle tu, but pia ni program ambayo inaweza support vitu kama mambo na primary healthcare. So unapata pengine darasa imejengwa ndio, but ina create risk in another department whereby kunaweza kuwa na maafa ambayo inaweza tokea. Kwa mfano kunaweza kuwa na outbreak ama prevalence ya mambo tuseme ya cholera, maybe sababu haina zile vyombo za usafi katika hiyo ECD. So unapata in one way ana score huku, but the same project that is scoring in on ina undermine another department. Yeah. Naam.
Siwezi sema kwamba pengine uongozi, kulingana na wewe, uongozi wa kaunti ya Bungoma chini ya Gavana Ken Makelo Lusaka imepiga hatua, sivyo?
Naam. Kwa njia moja imepiga hatua, sababu naweza sema Bungoma tuko na a very big opportunity in terms of kwa sasa unapata iko na, but we have, tuko na ile goodwill ya kisiasa right from the national government, even the county itself. Na hivi punde umeona tumekuwa na ile bahati ya hii hospitali yetu ya county kukuwa upgraded to level 6. So that in itself is an opportunity maybe to bring in other sectors that at least can uplift. Unapata imekuja na around 8 billion as donation from I think the ADB or World Bank. Na unapata ya kwamba kando na yale mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna yale ambayo pia tunaweza jivunia. Naam.
Najua wewe ni kijana bado.
Naam.
Mwaka wa 2027 kutakuwa na uchaguzi wa kuwachagua wawakilishi wadi, wabunge, magavana na pia rais.
Naam. Naam.
Hapa katika kaunti ya Bungoma kuna wale ambao wanavizia vizia tu kiti cha ugavana, ikiwemo pia aliyekuwa gavana wa pili Wycliffe Wangamati.
Naam.
Tunaye kina Didmus Barasa, tunaye kina Sefi, kuna Zakaria Barasa, unawafahamu vizuri sana.
Naam.
Na pia kunaye rafiki yako Stephen Wanyonyi Luketero. Nafikiri Stephen pia atakuwa anawania kiti cha ugavana mwaka 2027, sivyo?
Naam.
Na fununu zinaniambia kwamba you are aligned to him.
Ni kweli.
Kwa nini?
Okay. Kwanza asante sana kwa hilo swali. Kwanza naweza sema okay, Professor Stephen Wanyonyi Luketero ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda. Na kwanza
Yeye anafanya nini?
Okay, Professor Stephen Luketero ni kwa sasa ni mwenyekiti wa idara ya hesabu katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo tena bado ni mhadhiri katika chuo cha University of Nairobi. Na kando na katika taaluma yake ambayo amekuwa akifunza zaidi ya miaka 25, kuna mambo ambayo na jambo kubwa ambalo linanivutia kwake ni kando na ule uadilifu ambao ako nao, ni mtu ambaye anasikiza na ameyaweka masuala ya kusaidia jamii haswa zile ambazo zenye mapato ya chini. So mara kwa mara tumemsikiza kwenye vyombo vya habari akiongelelea mambo ya elimu na jinsi inavyobadilisha maisha ya ule mtu wa chini. Anasaidia wanafunzi wengi katika mambo ya career choices, katika ku align na career choices. Ndio anasaidia kuhusu mambo ya kuapply loans za HELB. Analipia wanafunzi wengi karo ya shule, scholarships, anapatia wengi scholarships, bursaries. Na jambo kubwa sana ni yule mtu ambaye nimemjua katika maisha yake, amekuwa akisaidia ku build these less fortunate communities.
Yeye unahisi kwamba atawezana na hawa vigogo kweli?
Na okay, kulingana na siasa bado, sababu
Kulingana na wewe?
Tunapoelekea katika mwaka wa 2026.
Hawa mabingwa wamekuwepo, kina Didmus Barasa, kina Wycliffe Wangamati, na kila mmoja wakati ambapo anasimama atakuwa anasema kwamba mimi nimekuwepo, nimefanya hiki na kile. Profesa Stephen Wanyonyi Luketero yeye amefanya nini?
Okay, kitu cha kwanza si just to clarify, si ati profesa amekuja sasa kusema ati anatafuta ugavana. Msukumo wake ama drive yake ni ile vuguvugu ambalo linasukuma na watu ambapo wale ambao ameweza kuguza na kubadilisha maisha yao kwa njia moja ama nyingine. Na nilivyokuwa nimeanza kuhesabu ama kutaja profesa, mambo ambayo amesaidia katika jamii, ya kwanza mambo ya tuanzie maybe mambo ya elimu. Unapata ya kwamba wengi sana wamepitia mikono yake, ameweza kuanzisha shule kwa mfano ya Momo na mashule zingine mingi sana. Unapata kando na kulipia watoto karo ya shule, kuna wale wenye ana connect to opportunities, anapeleka vijana katika idara ya NYS, kazi, kusaidia hapa na pale, na si ati vijana wa Bungoma peke yao. Kuna wale hata wenye wanatoka kaunti za nje na bado anawasaidia katika kuboresha maisha yao. Kuna wale ambao anapeleka nchi za nje, Amerika, kuna wale anapeleka Ujerumani, China, most countries actually. Na unapata ya kwamba kama ili vuguvugu, msukumo wao ni kwamba wanataka uadilifu
Nazungumzia vuguvugu gani? Hawa ni wakazi kutoka kaunti ya Bungoma ama kutoka eneo la Bumula?
Bungoma kwa jumla, sababu
Hawa ambao amewapeleka China, umesema China na wapi kwingine?
kuna Germany, kuna US, naam, na imekuwa through his effort ya and also his network source for scholarships, not just for as an employment, but kuna wenye wanaenda kuboresha masomo yao, kuna wenye wanaenda kikazi, na si ati okay, one thing I've learned about him, si ule mtu wa kusaidia maybe na like na kipaza sauti.
Germany, hapa kaunti ya Bungoma?
Yeye ni mtu atajua your strength na atakusaidia kulingana na strength yako, na ameweza kubadilisha familia mingi sana kupitia efforts zake. Naam.
Yeye wakati ambapo anasaidia aseme kwamba leteni kamera.
Naam. Yeah.
How is he resonating with the youth?
Well, Professor Luketero, one of the biggest strength yenye ako nayo ni mtu mwenye his philosophy is about kubuild enterprise. One, ata aim at kutransform skill ya mtu, then amuequip na either ajira ama biashara ambayo ita revolve around lifting another person. So unapata vijana wana resonate naye because wanaona ni kama kitu ya kwanza, yeye ni mtu mwadilifu, yeye ni mtu mwenye anakuja na ile drive, the zeal, like to transform the county through like, because ni mtu mwenye pia amesafiri, anaelewa jinsi ya kubadilisha uchumi kutoka kwa ile hali tuseme imestagnate ama iko pale imedorora, anaipandisha.
Unajua kuna yule mama mboga, yule mtu wa chini, yule boda ambaye anakutazama na pia anakusikiza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wakati ambapo unamtaja Profesa Stephen Wanyonyi Luketero na unasema kwamba ni msomi, amepeleka wasomi wengine kule Germany, Ujerumani, amepeleka kule Uchina, amefanya mambo makubwa makubwa. Lakini huyu mama wa chini, huyu bodaboda anasema huyu mtu pengine anaangazia tu wasomi peke yake, mimi atanisaidia namna gani?
Naam, jambo la kwanza venye tulikuwa tumetaja pale mbeleni ni kwamba out of 45 wards kwa hii kaunti ya Bungoma, unapata each ward iko na specific needs. Tuchukue kwa mfano Governor Lusaka katika term yake ya kwanza aliweza kujenga kwa mfano hii kuku farm yenye iko Chwele. But over time tunaona ya kwamba the farm is there but haijakuwa ikipata resources like the raw materials. So it only needs maybe a mama mboga kwa equip ama kuwapatia tuseme The basic things to drive, like kupeana kwa supplies, then you link them to the market, kwa mfano. Then two, ukiangalia mambo na tuseme ukulima, profesa mwenyewe ni mkulima hodari, na unapata kumekuwa na mambo mingi, mambo ya siasa kuhusu ukulima. Unapata watu wana raise issues about maybe the sugar industry, wanashangaa like what's the direction about the how we are moving about. So generally, okay, kulingana na historia, unajua watu wenye Bungoma imegawanyika, watu wa Sudi na Mtala, like the Bungoma North and the Bungoma South. So hapo mbeleni, tuseme in early 1980s, kulikuwa na hiyo ukulima wa miwa, but through the Lake Basin Authority, baadaye kukakuja waka incorporate ukulima wa pamba. Baadaye ndio hiyo mambo na upanzi wa machungwa kidogo, wakaingiza rice farming, but through politics, like that evolution imefikisha mara kiwanda cha Kitinda maziwa, ambayo of which it needs actually revival. So unapata kama kuna zile sera ama strategies zenye zita revolve around maybe the agricultural sector to transform yule mama mboga aone ya kwamba hii ukulima inaweza badilisha maisha yake. Kwa mfano, mahali kama Mount Elgon, kama kuna ku open up barabara ama kuna ku open up tuseme coffee collection centers, it's very possible ule mkulima ama ule mtu wa chini wa mlima Elgon kupata their produce to the market. Number two, kuna zile skills zenye tumesema za TVET. If maybe we can encourage tuseme our girls to do something like tailoring, then out of this tailoring we equip them with a revolving fund ya kutengeneza tuseme mambo na tuseme tu a simple thing like even tuwapatie tenda ya kutengeneza the uniforms za our county enforcement officers ama uniforms za mashule. Unapata ya kwamba tunaweza kuwapatia skill which can take a very short time to start earning from that skill, and it can pull more people to come up so that they can benefit from such skills. So si eti yeye ni msomi tu ule wa maybe kama uko juu ndiye atakuweka juu.
Nasema hivyo kwa sababu kuna wale ambao wanahisi pengine huyu is only dealing with those who went to school.
Yeah. No, actually professor ni like he can transform even the unskilled, at least give them a living. So maybe baadaye ataongelea.
Unahisi pengine ni jambo la kwanza ambalo anaweza fanya akipewa uongozi, atafanya jambo gani?
Yeah. Naam.
Shida kubwa sana ya wakazi wa Bungoma ni gani?
Well, okay, naweza jibu kwa njia moja. That is hiyo ni kama ni kukuwa preemptive, but mi najua yeye ni mchapakazi. So wakati ambapo siasa itaanza, lazima atakuwa na zile points zake.
Lakini siasa ikianza, lakini zile shida ziko tu, hazitangoja wakati ambapo siasa viongozi wataanza kuzunguka.
Yeah. Ukweli. Ni ukweli, because sasa venye tulikuwa tumesema mambo ya CIDPs, unapata kuna zile ministries zenye zina underperform. Tuseme if maybe anaweza create of course sometimes tuna ule upungufu wa rasilimali or what we get from the national government. So kitu chenye naamini professor ako na uwezo wa ku create alternative sources of income to the county. For instance, kuna hii opportunity we have here, kwa mfano hapa kiwanja ndege, na nampongeza gavana mwenye yako kwa kuweza ku secure like level 6, county level 6 ambayo imekuwa ISO certified. So through the public public partnership, public public or the public private partnerships, kuna uwezekano ya kujenga tuseme kwa mfano medical school hapa ya tuseme Kibabii University, na hiyo medical school inaweza leverage on the county level 6 hospital kuhusu mambo ya referral, teaching and treatment. Na if we have a medical school kwa mfano, it's easy through research to attract more funding.
through grants. So partly naweza sema, okay, to answer your question wholesomely, naweza sema is a practical person na ni mtu mwenye kwa jambo lolote najua is a problem solver. Yeah.
Ataenda mzima mzima. Unajua maswala mambo ya siasa, Amos, chochote kinaweza fanyika.
Naam. Naam.
Atafika mwaka 2027 ama is a project of someone?
Naam. Swala la siasa in terms of project, not project, yeah.
Sababu mimi nataka ikifika mwaka 2027 nitakuita hapa unieleze kama iwapo mheshimiwa atakuwa kwenye ballot,
Yes. Naam, yeah. Niko na uhakika atafika na ataibuka mshindi.
kwa sababu kuna mmoja ambaye ananitumia rafa hapa anasema kwamba
Naam.
Professor Stephen Wanyonyi Luketero is a project of someone.
Okay, sina ufahamu ya kudai ya kwamba yeye ni project ya mtu fulani, but mi kitu najua bidii yake ya kukuwa governor ni inasukumwa na vuguvugu.
So you cannot rule out that. So you're not ruling out that.
So ni ukweli ni project, but project ya watu ambao wanataka uongozi bora. Ni project ya wale vijana kina mama ambao wanatafuta watu ambao
So ni project ya wale ambao watakuwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana mwaka wa 2027, sijui ni nani.
la ni project ya wale wananchi ambao wamechoka na stagnation of the county, like so many issues that is happen around the county. So ni ile project ya watu ambao wanataka fresh blood, competence, accountability, ile uadilifu mwema. Naam.
Kuna yule ananitumia rafa hapa ananiuliza Professor Stephen Wanyonyi Luketero yeye amefanyia wakazi wa Bumula nini?
Naam.
Isipokuwa acha niseme isipokuwa pengine kuwapeleka wasomi nje ya nchi na masuala mengine.
Naam.
Ni kipi ambacho tangible evidence is what I'm talking about.
Naam.
Kipi ambacho amefanya wakazi wa Bumula wakiamka anasema kwamba kile kilifanywa na profesa?
Well, kitu ya kwanza, kando na tuseme like part of the many things ambazo anafanya, kitu ya kwanza ni kusupport makundi ya kina mama. Tuseme okay, like previously through kumekuwa na zile women groups zenye zilikuwa zina benefit from some NGOs. Tuseme they were okay, tuseme no financial support actually.
How is he supporting them? Moral support? Oh, okay.
So kuna projects ambazo zilikuwa zimeanzisha na mashirika, then their contracts zikaisha kwa mfano. So unapata maybe a project yenye ina support tuseme mambo na ukulima mdogo mdogo, ama like vaccination, tuseme supply of poultry na vaccination, but maybe contract iliisha na kuna ile gaps ambapo wanaweza jiendeleza. So through his philanthropism actually he comes in to sustain like such projects, ndizo like isikatize the source of income to those groups actually. And through that also, like he, apart from paying school fees for less fortunate children, pia amekuwa kwa board ya shule mingi sana, kuanzia even from the backyard na even outside the backyard, ambazo ana support sana mambo ya elimu. Yeah.
Wakati ambapo nasikia ukizungumza, kuna wengi nafikiri wanajua kwamba sasa profesa anaangazia sana masuala ya masomo. Na unajua hapa katika kaunti ya Bungoma ni kati ya kaunti ambazo vijana wengi, hata niseme vijana, wasichana ambao bado ni wasomi,
Naam. Naam.
wako katika shule za upili, wengine shule za msingi, wanapata mimba za mapema sana.
Naam. Naam. Naam.
It was ranked the third or second in the country, mimba za mapema.
Yeah.
Na kuna shule moja kutoka Bumula, mimi mwenyewe nilikuwepo kule, ilikuwa na wanafunzi 35 ambao walikuwa mjamzito.
Naam. Naam. Okay, naweza sema tuseme mambo na
Wakati ambapo anaangazia masuala ya masomo, yeye sijui kama anafahamu kwamba kaunti ya Bungoma pia ni baadhi ya kaunti ni kati ya kaunti ambazo hapa nchini kuna mimba za utotoni.
Ni kweli kuna, especially pia kando na Bumula, kumekuwa na such cases sana, especially kwa mlima. And on that case actually naweza sema, especially on issues touching like early pregnancies, partly it's part of like because kuna zile structures zenye ziko in place right from the school, like kuna ile school department yenye right from basic counseling, parents, administration and all those. But his support for education mostly, apart from hizo career talks, he talks to them, like encouraging them, financial support to like uplift them to the next levels. Kuna yale maadili ambayo yeye mwenyewe pia anaamini ya kwamba kubadilisha maisha ya mtu ama ya familia, kusawazisha maisha ya ule mtu mwenye ako chini na ule mwenye ako juu ni kuelimisha. So very unfortunate that kuna such cases, especially in our region and in our county. But
How do you curb them?
okay, to maybe now on my own perspective, especially on mambo na early pregnancies, that it's a multi sector issue because tuseme one of those issues zenye zina affect pengine ni tuseme ile ukosefu wa basic needs za hawa wanafunzi, because utapata mwanafunzi pengine hana basic utilities kama sanitary pads, ama pengine unapata mwanafunzi anaishi upande tuseme Mayanja na anasoma hata Musikoma. So to facilitate them going to school, unapata pengine anashikana na mfanyabiashara wa bodaboda ambaye baadaye pengine anamgeukia kumpatia tuseme mimba. So ni mambo ambayo si tuseme wasomi peke yao ama administration, wale machief ama subchief ama shule peke yake, but it's something that needs tuseme campaign. Inaweza kuwa through like campaigns, especially in terms of getting to understand like what exactly are the points zenye zinasababisha, then we come in how to see how we can cushion so that at least to flatten what's going on here.
Na kuna mama ambao kina mama ambao pia ni wafanyabiashara na hapa kaunti ya Bungoma, sijui kama huu unafuatilia sana, kuna shida ya masoko ambayo naweza sema kwamba yanajengwa, kienda hapa Chepkube, uende kule Chwele na baadhi tu ya sehemu hapa katika kaunti ya Bungoma.
Naam. Naam.
Lakini kuna yule mama mboga ama mfanyibiashara yule yeyote, sio kwamba ni mama mboga, lakini mfanyibiashara yule wa chini, kuna mambo ambayo pia wanapitia makubwa makubwa.
Naam. Naam.
Na kuna wakati nilikuwa nazungumza na wengine wakasema kwamba wengine wetu tumefanya kazi kwa miaka mingi sana,
Naam.
lakini ukiangalia hatupigi hatua. Ukiangalia tuseme like our stock ni ile tu hand to mouth.
Naam.
Wakati ambapo nafanya biashara sipati ile faida ambayo nitasema kwamba napeleka mtoto shuleni, naweza fanya another project, mambo kama hayo.
Naam. Especially okay, na si ati naguzia sera ambazo, because sera wakati wa siasa ikianza, maybe now it will be solid and tutaweza kukujia, but kwa mtazamo wangu tu ni kwamba jinsi ambapo biashara zinafanyika, of course kulikuwa na hiyo revolving fund ya county, pata mtu anakopa alipi, like kuna hizo cases ama like unapata biashara ni ndogo alafu inafaa isupport mahitaji mengi. So unapata by the end of the day mama amepata profit hata ya 200, inafaa atafute rent, inafaa alipie mtoto shule, mavazi, chakula, ushuru kwa hapo, inafaa alipe deni ya ule mkopo ambao amechukua.
Ushuru hapo.
So unapata in fact badala ya kukuza biashara inaenda ikianguka. So inafaa kuconnect, like inafaa kufikiria mbinu mbadala ambazo zitaweza kuboresha hii biashara. Kwa mfano, like how do we Take advantage of the MSMEs. Unapata sehemu zingine kama Rift Valley, it's easier for them to access to, say, the MSME fund than our region, because maybe capitation is not that much. So it's a way of ni swala ambalo inafaa kushughulikiwa kwa ukaribu, jinsi ambavyo tunaweza equip hawa mama through those the micro, small and medium enterprises, so that at least to make profit out of it, ndio pia aweze kupata yale maisha ya kwa kimu. Naam.
Unajua kaunti ya Bungoma pia ina talanta, sijui kama unafahamu.
Ukweli.
Wewe mwenyewe uliwahi cheza mpira?
Magongo. Mpira wa magongo. Naam. Yeah. Mpira wa magongo.
Okay, lakini ulikuwa unaeleza kwamba ulikuwa shule ya upili ya Butula na Busia County kule Butula na lakini Butula wakati huo kidogo ni kama uliacha sivyo?
Yeah. Nimesoma hapo Busia. Naam. Yeah.
Sababu
Okay, nimecheza hadi chuo kikuu nikiwa first year, second year, third year kidogo nikaacha. But baadaye tena nimecheza through a club iko inaitwa KH Kitale Hockey Union. Yeah, so at least kuangalia in general mambo na sports, because ukiangalia kama hapa kwa kaunti yetu ya Bungoma kuna that department, kuna upande wa youth.
Sababu kuna vijana wanalia sana. Nilikuwa nazungumza bado, lakini kuna vijana wanalia sana, wanasema kwamba sisi tuko na talanta, tuko na talanta lakini hatusaidiwi.
Yeah. Ni ukweli because tuseme kwa mfano youth upande wa like tuseme tournaments actually as a county inafaa at least kuorganize tuseme tournaments in all wards, in all sports actually. Tuseme mambo na culture, wanamuziki, sanaa tofauti tofauti, inafaa wapewe ile platform ya kuweza kukuza vipawa zao na kuzipeleka at the global stage, not just within the country. Utapata sehemu zingine kama sanaa ya muziki kama tuseme Mugithi, unapata watu wanapata ile fursa ya kwenda kutumbuiza nje za nchi. Utapata Ohangla like wanapata ile platform, unapata mtu anaenda tour in UK and such things. Na nafahamu profesa ana ile connections na kona zile links za kuweza kuleta watu kutoka nchi za nchi ili waweze ku like more capacity building na kupeana ile platform ya kutrain, kurefine our music and also to take our culture to the global stage. So najua ni maswala ambayo pale mbeleni tutaachilia.
Nasema hivyo kwa sababu kuna namwona rafa fulani hapa, rafiki yangu mmoja,
Naam.
yeye anacheza soka, natoka kule Bumula, nasema kwamba sasa sisi wa talanta tutasaidiwa vipi bana?
Naam.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza hilo swali.
Ni ukweli. Yeah, so talanta actually ni kwanza talanta si mambo ya kuigiza tu ama mchezo tu. Inafaa kuitransform ili pia ikuwe kama kitega uchumi.
Yes.
Na jinsi nilivyosema,
And it's not easy.
but it's possible, inawezekana. Na najua kuna yale mambo ambayo yanashughulikiwa na siku zinaposonga, sitaki nikuwe preemptive ambayo mambo ya
Aha. Hutaki kuzungumza mambo mengi, lakini mbona unaogopa kuzungumza?
siasa bado. Siasa bado, wakati wa siasa bado. Naam.
Siasa bado.
Yeah.
Vijana
Naam.
hapa katika kaunti ya Bungoma, wewe ni kijana na unaona yale ambayo yanatendeka hapa kaunti ya Bungoma, umekwepo, umeishi hapa, umelelewa hapa. Kuna utumizi wa dawa za kulevya.
Naam.
Wengi wanasema kwamba hawana ajira, hiyo sababu, na wameenda shule, wasomi wakubwa sana, lakini wakati mwingine ukikutana nao wanakuambia kwamba bwana, mimi nafanya hivi sababu sina kazi, sina kitega uchumi.
Naam. Yeah. Kweli. Kweli. Kweli.
Sijui mpango
Okay, kulingana na maoni yangu, na it's true that most of us youths especially tuna withdraw from especially hata siku hizi ku apply kazi. Because one, even after kupitia kwa shule, Unapata ni kwamba most of them hawana hata ile pesa kidogo tu ya tuseme kununua bundles, kuangalia even job opportunities. Na kuna uwezekano ya kwamba through good leadership each ward or at least each sublocation or each location inaweza kuwa, tuseme kwa mfano, na an ICT hub. An ICT hub to open up opportunities to our youths, to give them a platform to apply for jobs and also to gain skills zenye ziko current in the market, in the job market. Na najua profesa ni mtu ambaye ameshughulikia sana mambo ya kazi, anajua the opportunities, anajua the linkages out there zenye zinaweza vutia mapato kwa vijana. So especially kutransform from drug addiction, hizo withdrawals, it's very possible if we set up ICT hubs zenye zitashughulikia mambo ya vijana, zitawapatia nafasi ya kutafuta kazi, zitawapatia nafasi ya like to hone on their skills so that wanakuwa competitively also good people in the market. Yeah.
Nataka kutoa maoni yako kuhusiana na this empowerment fund, no, not even fund, this empowerment program ambayo inaongoza sana na naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Anasema kwamba ni siasa za 2027 zimeanza kupangwa. Juzi wamekuwa kule Sirisia, wakakuwa kule Kamukuywa. Hizi harambee kulingana na wewe zinasaidia?
Okay,
Does it translate to development?
most times no, because kwa mfano tuseme if you want to equip or to empower someone, first kwanza mpatie skill. Then the second thing is once akikuwa na hiyo skill, atakuwa na hiyo need ya to get a living from that skill. So like tuseme kwa mfano pengine mimi kwa mfano nikue kama tuseme mechanic ama electrician, maybe niko na hiyo skill ya kukuwa electrician. So the first thing I'll need, tuseme pengine ni toolbox. So that now if kama utanipatia tuseme 6,000 ama 5,000 ninunue toolbox, ama mi ni carpenter, that toolbox or something, tuseme ama tailor, nikuwe na cherehani, hiyo itaniwezesha kutafuta biashara ambazo zitanisaidia kwa muda mrefu. Lakini if you've not, especially if you've not equipped me tuseme na skill, then you just like collect us together na unatupatia tuseme even 5000. Hiyo 5000 mara mingi pengine nitafikiria kwa matumizi tofauti ambayo haitazalisha. So it's a good initiative, yes, but ina skip a certain process yenye inaweza imake ikuwe sustainable. So the first thing is, first, wakuwa akina mama mboga, akina bodaboda ama vijana, let them be equipped with skills zenye wakati ambapo wanapata hiyo empowerment fund ikuwe ni pesa ambayo itawasaidia kuzalisha mbeleni. Naam.
Haya, sawa. Nafikiri muda wetu unayoyoma. Tunazo dakika 5, Bwana Amos. Nimekusikia ukizungumzia swala la this empowerment fund, empowerment program ambayo tumeona viongozi kutoka eneo la magharibi, wale vigogo Moses Masika Wetangula, kina Musalia Mudavadi na wengineo. Lakini pia tunaye msaidizi wa Rais Farouk Kibet ambaye amekuwa sana hapa eneo la magharibi. Kuna wengi hata vijana wameonekana wakimshambulia sana na kumkashifu sana kwamba anazungumza sana. Lakini hapa eneo la magharibi hajakuwa mgeni, anazunguka kila kuchao, kila kuchao. Na hata baadhi ya harambee ama zile hafla ambazo anaongoza, yeye anakuwa kama mgeni wa heshima.
Naam. Naam.
Tumemwona Kakamega kule na Baholo, tumemwona Busia, tumemwona Vihiga, juzi amekuwa hapa Kamukuywa, anashabikiwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Unahisi pengine viongozi kutoka eneo la magharibi hapa ni waoga kiasi fulani ama wanahisi pengine sisi bado hatujafika? Viongozi kutoka eneo la magharibi wakiongozwa na Spika Moses Masika Wetangula pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, uongozi wao kulingana na wewe, uongozi mzuri ambao utapeleka jamii ya Mulembe mahali?
Okay, jibu langu naweza sema okay, kuna kila mmoja, kila mtu anaweza kuwa na their management style and kwa muda mrefu sana ama kwa siku mingi, kwa miaka mingi,
Musalia Mudavadi has been there for 37 years.
ukweli ya ukweli
Moses Masika Wetangula has been there for more than 34 years.
ukweli, na hatuwezi sema we can wish them easily out kwa siasa haswa ya kanda la magharibi, lakini tumeweza pia kuona kwamba kuna viongozi chipukizi pia wanatokea.
I know you have a better answer.
So naweza sema part of the politics that is being played mostly ni ya mtazamo wa 2027, na kitu kubwa tu ni kuna wale wenye wanakuja kutafuta ili wakuwe re-elected, kuna wengine nao wanakuja ku weed out wengine, but mwananchi ukisikiza, wanasema kusikiza ground,
Ground inasema aje kweli?
ground inasema towards 2027 wanataka ile leadership yenye iko na mabadiliko, ile yenye inaleta uadilifu mwema, ile yenye inaleta ajira, inakuza biashara, inaelimisha watu, ili tuki grow tuna grow as a society, si ile siasa ya maybe PR kunufaisha wawili watatu. So eventually, na najua huko mbeleni siasa itakaposhika kabisa, kuna wale viongozi wataimaji. Naam.
Hawa watenda watakuwepo mwaka 2027 kulingana na wewe?
Okay, kwa sasa siwezi sema watakwepo ama watakuwepo because hawaja declare ni viti gani wanawania. So tuseme pengine.
Wewe ni msomi, wewe umeniambia wewe ni mwanasayansi na unafahamu pia masuala tofauti tofauti ya uongozi.
Naam. Naam.
George Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia,
Naam. Naam.
amejitokeza sana kimasomaso.
Naam.
Nazungumzia haya mambo ya uongozi hapa eneo la magharibi.
Naam.
Kulingana na wewe, George Natembeya pengine ni kiongozi ambaye unahisi kwamba ana uwezo wa kukomboa eneo la magharibi?
Okay, siwezi sema ndio ama la, lakini kwa njia moja ama nyingine unapata kuna zile sauti ambazo yeye mwenyewe ana purport ku speak for. Like then kuna ile approach yenye anaipatia ni kama anajiposition.
Is he not talking about what people want to hear?
Okay, it might be true that some people, that is their voice, but pia tujue ya kwamba kuna maybe an equal or less or more constituent ya other people maybe bado wako wame lean on this other side. So ni siasa tu za ubabe ambapo pengine especially county ya Trans Nzoia na Bungoma utapata ni kwamba in 2027 alignments zitakuwa around those two forces, na bado siasa haijaanza, hatuwezi rule out mtu yeyote.
Safari ya kesho inaanza leo bwana.
Naam.
Nataka nikuulize, kuna vyama vya kisiasa hapa eneo la magharibi.
Naam. Naam.
Dominant party in Western Kenya is ODM, right?
Not really sure because
Kwa sababu wabunge wengi kutoka eneo la magharibi wanatokea katika chama cha ODM.
yeah, that is per 2022 elections.
Yes, 2022.
Na unajua one day even in politics, yeah.
Na kuna ODM, kunayo DAP Kenya,
Kuna Ford Kenya,
kuna Ford Kenya,
kuna DCP ama kina Mheshimiwa Malala na yeah.
yeah, DCP, DCP ipo pia. Mpo wapi?
Okay, kwa sahii hatuwezi sema hii ndio chama bado, lakini najua in the fullness of time I think through
Or is coming as independent candidate?
consultations it can either be towards maybe a certain party or still even independent, but for now hatujakuwa na hiyo uegemeo bado. But with time najua through several interviews and other siasa ikianza kuchacha.
Ni kiongozi gani hapa eneo la magharibi unahisi pengine wakazi kutoka eneo la magharibi wanaweza muunga mkono?
Ni mapema sana kuamua, ni mapema sana kwa sababu the main reason ni kwamba at 2027 kuna dynamics tofauti tofauti. Kuna wale watakuwa viewed on the basis of their scorecards because maybe walipigiwa kura 2022 na kulikuwa na zile ahadi ambazo walifanya na wananchi. Then kuna wale ambao wataemerge pia kulingana na nimesema vuguvugu, wataona like this is how we've painted our future, na kiongozi ambaye tunataka ni kiongozi wa haya maadili kwa mfano, ama kiongozi wa hizi sera. Then kuna wale pia watajaribu pengine like ku redeem their political relevance. So out of like several issues za kudetermine, it's too early actually to call shots, useme pengine huyu atakuwa na early lead, huyu it's too early.
Tukimalizia tu nafikiri dakika mbili tu, kuna mwingine ameuliza kwamba mbona tuoni mheshimiwa kwa ground?
Naam. Well,
Atakuja 2027 pia?
mheshimiwa ako na actually I'm just holding brief on for him.
Yes.
Na kuna pia plans zenye mikakati zenye tumekuwa tukiweka, and right now we are at the downstream of those plans, so that now tukianza crawl out itakuwa one event after another, another, and that's how the movement will grow more and more.
Wacha nikupe dakika moja, dakika mbili, kamera hii, zungumza na watazamaji.
Naam, asante sana kwa kwanza nataka kushukuru wakaazi wa Bungoma na ningependa kuhakikishia kwamba Profesa Stephen Wanyonyi Luketero ni mchapakazi, ni profesa ambaye amehitimu kielimu na pia katika uongozi wake, the management style, the integrity issues around him and his quest to deliver a better society ndio the main thing ambayo inafanya sisi kama vijana na makundi tofauti tofauti ya kina mama and all the networks tunasukuma ya kwamba aweza kuje ili tuikomboe Bungoma. Asante sana.
Naam, asante sana Bwana Amos Wabwire Wanjala.
Naam.
Unajua Wanyama, sisi kwetu hatuiti Wabwire, naitwa Wabwire.
Naam. Wabwire, yeah.
Asante sana, nafikiri mara ya kwanza hapa kwenye Westv Staftahi.
Naam.
Mara nyingine nikikuita pia nina uhakika kwamba utaitikia. Tutakuwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti na kabla ya mwaka wa 2027. Wakati ambapo utakuja, nitakuwa na maswali chungu nzima ambayo pengine leo sijataka kuyazungumzia.
Nashukuru sana. Naam. Naam, naam.
Wacha nikupe muda, alafu tutakuwa tutawasiliana, alafu tutakuwa tunazungumza maswala tofauti tofauti. Asante sana Amos, na wasalimie wale wakazi wa Bumula, wale ambao tunawajua.
Naam.
Yule rafiki yangu anaitwa nani yule ambaye ameketi kule?
Shukrani. Nataka kusalimia the whole team ya yenye tunajaribu kusukuma hii agenda ya profesa. Kwanza salamu za kwanza zifikie profesa mwenyewe akikuwa kule ughaibuni. Ya pili kuna rafiki zangu akina Edwin, kina Vitalis, kina Desiree and the whole online team, kuna kina Seth na kina Wilberforce, the whole team that is stepping up to support this bid.
Mbona wanaume tu peke yao man?
Kuna
Kuna kina dada pia.
ladies imepotea, but pia ningependa kutuma salamu especially kwa wakazi wa Bumula constituencies for entrusting this county and in a way of trying to push and gift it the best of it has. Asante sana.
Haya, no, asante Amos.
Naam, shukrani.
Mtazamaji, ni dakika ngapi hizo? Dakika 30 baada ya saa 2 za asubuhi. Tunaenda katika mapumziko mafupi tu, nikirejea tutakuwa tunaingia katika awamu ya mwisho hapa Westv Staftahi. Usiende mbali.
The broad-based government is neither a creation of Baba or myself. It is God sent. I say that because it is what is necessary